Imetamatika na tumekutana na mwalimu Yanga na huu ndio wakati wa shangwe na huku anajiandaa kuondoka nyumbani. Bwana, uko vizuri? Aha. Hongereni kwanza.
Ah, si, mtano.
Goli 5 kwa mara nyingine tena.
Yes, fantastic. Yani fantastic game, game kubwa sana, game la kihistoria. Mashindano makubwa kwa bingwa, hakuna timu yote imeshinda goli 5 zaidi ya Young African. Hatujapiga goli 5 lakini tumepiga pira huku tunapiga goli 5 huku tuna enjoy. Yaani jukwaani unakuta mashabiki wanashangilia, uwanjani wachezaji wanaomba mechi bado endelee. Tumepiga pira ambalo kila mtu amefurahia. Pira Vikitaoni, pira Bandari, pira la Maestro na Itali Maestro Gamondi. Kaja kutuheshimisha sisi Afrika pamoja na nchi za CECAFA. Haya ni mashindano makubwa ya klabu bingwa. Jana unaona timu anatolewa timu ya nyumbani. Yaani baada ya kubebwa lakini anatolewa nyumbani, si ndio? Kwa hizi changamoto ambazo tutakutana sisi kama mabingwa wa nchi na finalist wa CAF, tunapambania nafasi 4 za timu kwenda mashindano makubwa ya CAF. Lakini wengine ndio kama watu vunja miguu katika hiyo safari.
Azam.
Lakini umeona leo kocha ameanza na mfumo mpya kabisa. Ameweka 4-2-3-1. Yaani ameweka watu wanne nyuma, alianza na Kibwana, akaanza na Baka, akaanza na Nondo, afu akaanza na Kibabage. Akaweka watu wanne. Katikati tena akaweka watu watatu ambao wanne fulani. Akamweka Jonas Mkude, akamweka na Shua Boy, si ndio? Afu akamweka na Max Nzengeli. Yaani ni kama ile pembe tatu fulani hivyo wanakaa viungo watatu tofauti. Afu baadaye pale mbele akaweka watu wawili. Akamweka Afiz Konge Ustaz Master Bulldozer pale mbele, afu akamweka Aziz Ki. Umeelewa sijui? Alafu pembeni akamweka Jiza Kapele Morocco, wakatengeneza umbo fulani hivi ya Lombas ya msambamba fulani hivi ambao wakiwa na kaba wanakuwa tano, wakiwa na shambulio wanakuwa watano. Tumepiga pira kubwa mno sana. Pira ambao mimi nimeenjoy mwanzo mwisho. Lakini haya ni mashindano makubwa na nakwambia hapa, nakwambia wewe Priska Kishamba dadangu, haya mashindano sisi tuna kila sababu tuombewe katika nchi hii. Kama tuliweza kupeka ligi nafasi ya 6 barani Afrika, kwa sisi tunaweza kwa maana yake msimu huu tukaleta kombe kubwa la klabu bingwa katika msimu huu. Kwa mnahitaji kutuombea, mnahitaji kutuunga mkono katika mambo ambayo tunafanya. Ndio maana uwanja huu wa Azam nilikuwa naongea na Balesa. Yaani Balesa nilikuwa namwambia umetengeneza msikiti watu wanaswali. Umetengeneza viwanda kuna wafanyakazi wa hiki kiwanja, hii kipate thamani na kiheshimike barani Afrika. Hii kiwanja taita Yanga Complex, Yanga Complex.
Kwa nini msijenge cha kwenu?
So tujenge cha kwetu kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Hata kama wewe Priska ndugu yangu dadangu, tujenge picha. Mwanako ni kilaza, yani darasani alipeleka mtoto lina feli, lakini mtoto wa jirani ana akili. Yule mtoto unaweza kumwambia kulingana na kufeli kwako na maisha yako, nenda katafute maisha sehemu nyingine. Mimi namchukua huyu mtoto ambaye mwenye akili hapa, nataka nimpandikize mbegu apate mafanikio, si ndio? Baadaye atakuja kunibeba mimi. Na hiyo katika maisha ya kawaida yapo. Kwa Azam ni kilaza. Kwa baba yake akasema huyu bwana huyu aondoke, namchukua mwanangu mpendwa akae hapa anijengee heshima. Leo tumejenga heshima, tumetia goli 5. Post takafu mnasema Young African wakicheza uwanja wa Azam ameshinda goli 5. Kwa kuwa tunatangazwa vizuri, lakini wao wanafanya juhudi kubwa sana kuchafua uwanja. Ndio maana Balesa akasema huu uwanja watatuachia sisi kwa sababu sisi ndio tunaheshimisha katika uwanja. Lakini ukiacha kuheshimisha, sisi tuna kila sababu ndugu yetu. Sisi ni finalist wa CAF. Yaani CAF wanatutemu sisi ni watu wakubwa barani Afrika. Yaani CAF ukisema timu gani ambazo zina uwezo wa kuchukua kombe la msimu huu, watakutajia timu tatu tu peke yake. Watakuzungumzia National ambao ni bingwa mtetezi ambao amekusanya pointi 30 msimu huu. Atakuzungumza Wydad Casablanca ambaye ameshika nafasi ya pili amekusanya pointi 25. Alafu atazungumza Young African wenye pointi 20 msimu huu ambao amekusanya pointi 20. Hawezi kuzungumza Usma kwa sababu haipo katika mashindano. Kwa CAF wanaamini bingwa mtarajiwa katika mashindano makubwa ya bingwa ni timu hizi tatu: National, Wydad pamoja na Young African. Ndio maana tukasema Watanzania, hii Yanga hii kama ingekuwepo kama pale South Africa mngeita Mamelodi. Hii Yanga ingekuwepo Misri mngeita National. Lakini kwa sababu tuko Tanzania ni wazalendo wa nchi, mnachukulia poa. Ile pira ile likipigwa mashindano timu yoyote barani Afrika, yani timu yoyote duniani, kwa pira iliyopigwa pale, aje PSG, aje Manchester City, aje National, aje Mamelodi, wanapigwa lile lile.
Hata mechi ya Zala mlicheza vizuri sana.
Sikiza, mechi ya Zala ni msimu uliopita, si ndio?
Ndio.
Zala alipigwa chuma 9, sawa?
Ndio.
Tukakutana na nani? Tukakutana na Al Hilal ya Sudan, si ndio?
Al Hilal ya Sudani,
Hapa taifa ngapi? 1-1. Kule watufunga 1-0, si ndio?
Ndio.
Ni nani alishangiliwa? Yaani tumewapia kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 90. Tunawapumulia. Umeona sijui? Walipata tu bahati. Na ndio maana tukatoka pale tukasema hivi, kwa Yanga hii jinsi ilivyokuwa bora, tukienda katika kombe lingine la CAF Confederation tunaenda finali. Na sikia basi, na ba finali atukutana na hizo timu. Azam ametoa kombe gani?
Jana kombe gani? Si ndio? Simba miaka yake yote ameenda mara 6 barani Afrika kombe la shirikisho. Mara ngapi? Amecheza robo finali mara moja tu 2021. Unaona sijui? Sio kombe dogo, ni kombe kuu. Unakutana na nani katika hayo mashindano? Kwani Simba huyu acheza robo finali msimu wa kabingwa, akopo ligi kuu Tanzania bara. Bingwa kopo nani? Akopo katika Azam Federation. Bingwa kopo nani? Akopo ni Ngao Jamii. Bingwa kopo nani? Akopo ni Mapinduzi. Tuwazungumze ubora, tuzungumze katika ardhi ya Tanzania. Tuwazungumze ardhi ya Tanzania pamoja na mashindano makubwa nini? Ya kafu. Yaani tuna dominate ndani na nje ya nchi. Kwa msimu uliopita tumecheza finali, ndio kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanganyika hapa, katika uwanja wa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Hawajawahi kushuhudia finali kubwa kama ile ya CAF Federation. Tumeleta pale. Na kosa kanuni, kombe kopo ni mali yetu. Sasa huo ndio ukubwa wa Yanga. Huo ukubwa wa Yanga unataka kusemaje? Ligi iko nafasi ya 6 unazungumza duniani, mkubwa wa Yanga. Kuna mtu anabisha hapa? Wewe Ndimbo yuko wapi? Ndimbo yuko wapi? Unabisha kama Yanga ipo ligi nafasi ya 6? Nani anabisha? Nani anabisha kama anapiga Yanga ligi nafasi ya 6? Kwani msimu huu bingwa kwa nani? Hata mashindano kabingwa atakiwa aende bingwa. Simba anaenda ni bingwa. Brother.
Simba anayo kwa sababu ya kanuni inaruhusu.
Umeona kanuni, si ndivyo?
Tumefikisha vile vigezo vya kupeleka timu 4.
Una timu ni kwa sababu gani? Kwa sababu ligi iko nafasi ya 6.
Na wote wamechangia alama.
Sikia basi. Wamechangia wapi? Sasa sikiliza please kasa nikusaidie.
Aha, leta mahesabu yako hapa.
Soma hesabu yangu. Haya, nyinyi ni waandishi wakubwa. Yaani kama nasema uongo, mna kila sababu ya kunipinga. Sawa? Nakwambia 2007 ligi ya Bongo iko nafasi ya 48. 2000 na ngapi? Na 7. Nenda kaangalia CAF ranking. Si zipo pale CAF ranking ya 2007. Nafasi ya ngapi? Ya 48. 2008, 2003 kujua Madunduka walienda mashindano ya kabingwa. Si hivyo? Basi ikaja 2014 baada ya Yanga kucheza na National World. Na sio ya kule baada ya kukosa penalty. Banu saa ligi ya Bongo tuko nafasi ya 48 mpaka nafasi ya 63. Unanielewa sijui? Mwaka unaofuata tukaenda kombe la shirikisho kama unakumbuka. Tukopo kundi moja Medeama, TP Mazembe, si ndio hivyo? Dang Africa, unakumbuka sijui? Ligi ya Bongo tuko nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 16. So mimi kasome tarehe 31 1 Disemba 2016. CAF ameweka hizo CAF ranking kutoka nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 16. Ikafuata mwaka 2017 hatukwenda kama unakumbuka. 17 18 tukaenda Yanga Mwinyi Zahera, unakumbuka? Baada ya Yanga kutokwenda, ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 16 ikashuka tena mpaka nafasi ya 24. Baada ya Yanga tena kwenda katika kombe la shirikisho baada ya kutolewa hatua ya makundi, ligi ya Bongo ikarudi nafasi ya 16. Hiyo ni 2017 18 Madunduka kaenda kombe la kabingwa. Uongo kweli? Ligi ya Bongo wakaitoa nafasi kutoka nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 14 wakaongeza viwango hivi. 2019 Madunduka akatolewa na Udisongo, msasahau. Yanga hapa chana Township Plus hatua ya kwanza, hatua ya pili na utakutana na Zesco kwa Zambia, si ndio? Wakina Kamuso huko, si ndio? Ligi ya Bongo Madunduka akatoka hatua ya kwanza, ligi ya Bongo ikabaki nafasi ya 14. 20 wakaenda hatua wawili na Simba na Mungo. Simba cha Diagosto hapa, Diagosto na Mungo amtia Diagosto goli 6, unakumbuka? Ligi ya Bongo kutoka nafasi ikaa nafasi ya 12. Unaelewa sijui? Ika start hapo. Baada tu Yanga tu kumtoa Club Africain juzi tu hapo mwaka jana. Ligi ya Bongo kwa sababu Club Africain ilikuwa ni giant, Yanga kwa alikuwa ni giant sleeping. Alikuwa amedondoka kidogo. Sawa. Baada ya kumtoa ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 9. Unaelewa sijui? Yanga na Simba baada ya kuingia makundi, ligi ya Bongo ikabaki nafasi ya 8. Baada ya Yanga kujump kuingia nusu finali, ligi ya Bongo katoka nafasi ya 8 mpaka nafasi ya 7. Yanga kucheza finali msimu huu, ligi ya Bongo ikabaki nafasi ya 6. Yanga ndio timu ambayo katika ukanda wa CECAFA timu zote, chukua Mamelodi, chukua Al Ahly Sudan, Yanga ndio imekusanya pointi nyingi msimu uliopita kuliko timu yoyote. Yanga imekusanya pointi 20, Madunduka amekusanya pointi 15. Umeelewa sijui?
Sawa.
Huo ndio ukubwa nani? Ligi iko nafasi ya 6. 90% kaibeba Yanga. Kwa ndo maana unapotaja Yanga tofauti na timu zingine, ndo maana Yanga inaitwa Giant, mwana familia wa Kafu, finalist wa Kafu. Yaani usiniite tu shabiki, sema waziri mkuu, wewe ni mwanafamilia wa Kafu, finalist wa Kafu. Umeelewa sijui? Wewe Madunduka, wewe waite tu robo finali ya Kafu. Inatosha. Sasa mtu wa familia wa Kafu anacheza finali. Unaunganisha timu ambayo inacheza robo finali maisha yake yote. Yaani yeye na robo finali amefunga ndoa. Unaunganisha na sisi ambao tumecheza finali ndugu yangu. Ndio maana nakwambia msimu huu tunu ya taifa, mkombozi wa nchi ambaye amebakia katika ligi kuu Tanzania bara, ambaye atapeleka ligi kupeleka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya kwanza, hao kuchukua bingwa, itabaki ni Yanga tu. So mimi kwa mujibu wa Kafu.
Sawa sawa, asante.
Karibu.
Asante.